Subscribe Mwananchi Digital. Na leo tena tumepata wakati mzuri zaidi wa kujumuika pamoja kupitia chaneli yetu ya Mwananchi Digital. Kikubwa zaidi ni simulizi za Mwananchi. Naitwa Innocent Mashauri na huenda umeshamsikia sana Bruce Lee sana, lakini leo tupo naye kiupekee zaidi na hutojuta kuifahamu historia yake kwa upana zaidi, mpaka sababu zilizopelekea kifo ama umauti wake. Karibu sana. Lee Jun-fan anajulikana zaidi kwa jina la Bruce Lee. Tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 1940 ndio siku aliyozaliwa huko nchini China. Ingawa alizaliwa China, lakini Bruce Lee ana asili ya nchi mbili, yani Marekani na China. Bruce Lee ndio jina lililompa umaarufu kwa sababu ya umaarufu wake katika kucheza sinema, na Enter the Dragon ni miongoni mwa sinema zilizompa umaarufu mkubwa duniani. Bruce Lee alikuwa ni mtoto wa nne kati ya watoto watano ambaye baba yake anajulikana kwa jina la Lee Hoi Chun. Huyu mzee naye alikuwa ni mwigizaji pia ambaye alikuwa chini ya kampuni ya Canton wakati huo, na hii unaweza kusema maji hufuata mkondo. Kupitia simulizi za Mwananchi leo nataka nikufahamishe pia mambo usiyoyajua kutoka kwa Bruce Lee mwenyewe. Bruce Lee alifanya mazoezi kwa kupiga punch 5,000 kwa siku. Ilikuwa ni ujuzi wa juu zaidi katika kupigana. Alikuwa na bidii, na hilo linaeleza kwa nini makonde yake ama panchi zake zilikuwa nzito kwa wapinzani na hata kwenye filamu za mapigano. Bruce Lee alikuwa akitoboa mikebe kwa vidole vyake bwana. Siku za zamani mikebe haikutengenezwa kwa mabati mepesi, lakini aliweza kuvifungua kwa vidole vyake. Lakini pia aliwahi kujeruhiwa kwenye vidole vyake alipokuwa akionyesha ujuzi wake kwenye maonyesho ya Big Boss, na hiyo ndiyo sababu alifunga vidole vyake kwa bandage kwenye filamu nyingi ambazo amekuwa akiigiza. Bruce Lee alikuwa na kasi ya aina yake. Alionyesha kasi yake kwa kuweka sarafu mikononi mwa mtu na kuichukua kabla ya mtu huyo kufunika kiganja ili kumzuia kuitwaa. Bruce Lee aliripotiwa kuwa na kasi ya kipekee iliyoweza kuwashinda wengi kufanya au kueleza alivyoweza kufanya, hasa kwenye ndondi ama karate na hata kwenye uigizaji wake pia. Wengi wanafurahia kutoka jasho kwa sababu inahusishwa na afya ya mwili, lakini hii imekuwa tofauti kwa Bruce Lee, kwani mwaka 1972 Bruce Lee aliamua kufanya upasuaji kuondoa viungo vya kutoa jasho kwenye makwapa yake. Inasemekana alikerwa na kutokwa na jasho jingi kwenye makwapa. Hii unaweza kujiuliza, hata mimi pia najiuliza namna ambavyo upasuaji huo ulifanyika. Lakini akiwa mvulana sharobaro, Bruce Lee alikuwa mtoto nyota zaidi wa uigizaji huko Hong Kong, na alikuwa ameigiza filamu 20 alipokuwa na miaka 18 tu. Waliomwita msanii hawakukosea. Bruce Lee alipenda kuandika mashairi na baadhi ya kazi zake zikichapishwa kwenye kitabu chake kilichofahamika kama The Tao of Tin Kun Do, na wengi walivutiwa na uandishi wake. Marafiki zake pia waliarifu kuwa alipenda sana kuandika mashairi kila mara. Bruce Lee alitembea na bunduki. Hilo ilikuwa ni sababu ya usalama wake, kwa kuwa ikiwa kila mtu alitaka kupigana naye ili kudhihirisha ubabe wake, basi alihofia maisha yake kama mtu yoyote yule. Na Jesse Glover alithibitisha kuwa alikuwa na ujuzi mkubwa na uhakika wa kipekee wa kufyatua risasi kwa kutumia bunduki. Kifo cha Bruce Lee bado kinaaminika kuwa cha kutatanisha. Madai mengi yaliibuka, zikiwemo kutumia bangi kama ilivyodhaniwa na baadhi ya madaktari wake, kuuawa kwa sumu, ambapo watu wengi waliamini kuwa Raymond Chow alitaka uawe. Na chanzo cha kifo chake bado kinajadiliwa na jamaa, marafiki pamoja na mashabiki wake. Bruce Lee alipenda sana kusoma na kupekua vitabu kutoka kwenye jalada Hadi ukurasa wa mwisho. Alikuwa na maktaba ya zaidi ya vitabu 2000. Alijulikana kwa kusoma kitabu, kutazama runinga na kuinua vifaa vyenye uzito wa kufanya mazoezi kwa wakati mmoja. Kitu kikubwa ambacho pengine kinaweza kukushangaza ni kuwa eti Bruce Lee alikuwa anaogopa maji bwana. Hakuwahi kuogelea. Siri hii ilifichuliwa na ndugu zake Robert na Phoebe. Walisema kuwa Bruce Lee alichukia maji na hakuweza kuogelea. Ufichuzi huo ulithibitisha udhaifu wake mkubwa kuhusiana na maji. Kuhusiana na chanzo cha kifo chake, ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 1973, Bruce Lee akiwa katika studio za Golden Harvest. Ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa akitayarisha mzigo wake mpya ambao ulifahamika kama Enter the Dragon. Sasa baada tu ya kazi nzito, ulifikia muda wa mapumziko kidogo, ambapo Bruce Lee alienda toilet ama maliwato kufanya alichokikusudia huko. Alikaa maliwatoni kwa takribani dakika 20, kitu ambacho kiliwashtua sana baadhi ya wenzake, ambapo mmoja akaamua kwenda kumchungulia huko maliwatoni. Mwenzake alipomfuata toilet, alimkuta Bruce akiwa kainama chini, huku akiwa anapapasa papasa chini. Jamaa alimuuliza, kuna tatizo gani? Bruce akamwambia kuwa alikuwa anatafuta miwani yake, lakini hakuwa katika hali sawa. Wakati wanarudi studio, ghafla Bruce Lee akaanguka huku akiwa anatetemeka na mapovu yalianza kumtoka mdomoni. Kwa haraka wenzake wakamshtua mkuu wa studio Bwana Raymond Cho, ambapo badala ya kupiga 911 yeye akampigia dokta wake aliyefahamika kwa jina la Dr. Langford, ambapo baada ya kuelezwa tukio hilo akaamuru Bruce apelekwe hospitali. Kutokana na hali ya Bruce kuonekana kuwa kama ana kifafa hivi, Dr. Langford alimuita mtaalamu wa magonjwa ya mashambulizi ya ubongo na uti wa mgongo pamoja na mifupa mingine ya neva. Dr. Wool ndo jina alilofahamika dokta huyo, ambaye baada ya kufanya check-up ya mwili wa Bruce, majibu yalitoka na Bruce alionekana kuwa na uvimbe katika ubongo wake, ambapo alipewa dawa ikifahamika kwa jina la Mannitol. Lengo kubwa ni kupunguza uvimbe huo. Tarehe 20 ya mwezi wa 6 ni siku ambayo Bruce alitakiwa awe na mke wake Linda, maana ilikuwa ni muda kidogo hawajaonana. Lakini kabla ya kuonana, Linda alikuwa na appointment na marafiki zake, naye Bruce alikuwa na kikao na Raymond Cho, ambapo Bruce na Cho walikuwa wakiandaa skripti ya movie mpya iliyopewa jina la Game of Death. Walionana saa 8 mchana na wakapiga kazi mpaka saa 10 jioni, ambapo alitakiwa waende kuonana na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la George Lazenby katika hoteli ya Myanmar. Lakini kabla ya kwenda huko, waliamua kwanza wapitie kwa mwanamama Betty Ting Penlong, ikiwa ni kumuomba kucheza kwenye movie yake. Walipofika huko, wakati maongezi yakiendelea, kwanza Ray aliwaacha Bruce na Betty ili kwenda kuonana na George, ila akitegemea kuwa Bruce naye atakuja baada ya kumaliza mpango mzima. Bruce akiwa na Betty, ghafla alianza kulalamika kichwa, ambapo Betty alimpatia dawa zake za kutuliza maumivu. Lakini hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, ambapo Bruce alienda kupumzika kwenye kitanda cha Betty, na hiyo ilikuwa ni mida ya saa 3 za usiku. Baadaye Ray alimpigia simu Betty kuwa mbona hajawaona kwenye kikao. Betty akamjibu tatizo kwamba Bruce najaribu kumwamsha lakini haitikii. Ray akamwambia anakuja. Ndani ya nusu saa akawa amefika, na kweli walijaribu kumwamsha lakini hali ilikuwa tete, ambapo ikabidi akimbizwe hospitali haraka. Hiyo ilikuwa ni mida ya saa 8 za usiku. Madaktari walifanya kila lililowezekana kuokoa maisha ya Bruce, lakini siku ikifika, imefika tu. Ray alimpigia Linda simu kumwambia hali ilivyo, na Linda bila kuchelewa alifika hospitali hiyo ya Queen Elizabeth.
Mapema kesho yake saa 5 usiku ndipo taarifa za kushtushwa zikatolewa kuwa Bruce hatunaye tena katika dunia hii. Baada ya hapo mwili wa Bruce ulitakiwa kusafirishwa kwenda Marekani kwa ajili ya maziko, maana ndo sehemu alikozaliwa. Lakini kabla ya mwili wake haujasafirishwa kwenda huko, mke wake aliongea maneno haya kwa huzuni kubwa sana. Naomba niyanukuu. Alisema kwamba ingawa bado uchunguzi unaendelea wa kifo cha mume, nategemea vyombo vya habari na watu pia wataacha kuzungumzia kifo cha Bruce Lee. Sina mtu yoyote wa kumlaumu zaidi, najua Bruce kafariki kawaida tu. Sijilaumu mimi au mtu yoyote kwa kifo chake. Inatakiwa tujue kuwa mwisho wetu hautabiriki. Kitu tofauti hapa ni kuwa Bruce amekufa na hatarudi tena. Ataendelea kuwepo katika kumbukumbu zetu kupitia filamu zake, na nawaombeni jamani, tumkumbuke Bruce kutokana na kipaji chake, sanaa yake pamoja na maajabu yake aliyotuachia. Kwa wote mliomjua vizuri, maneno yake na mitindo yake itabaki miongoni mwetu na itabaki kama mchango katika maisha yetu daima. Najua ni kwa jinsi gani watu wa Hong Kong mlimpenda Bruce, maana aliweza kuyaelekeza macho ya dunia kuwa hapa Hong Kong. Na ndiyo maana nawasihi tumwache apumzike kwa amani na tusiisumbue roho yake. Hizi ni hisia zangu na za marafiki zangu wa karibu, na nitafurahi sana kama mtasikiliza na kuheshimu matarajio yangu. Alimaliza Linda hivyo. Tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 1973 alizikwa huko Seattle, Washington. Mwandaji na msimulizi ni Innocent Mashauri, na hii ni Mwananchi Digital. Subscribe kwa simulizi zinazofuata.
Come on, touch me. Any way you can. To reach me, you must move to me. Your attack offers me an opportunity to intercept you.
Subscribe Mwananchi Digital.